Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Bwana Sita ni katibu wa chama cha mpira mkoa wa Simiyu Sifa. Yes, leo tumeitamatisha fainali ya ligi daraja tatu ngazi ya mkoa. Tulianza tarehe 12 tukiwa na timu 13 na leo ndio fainali ambayo tumekutana katika Simiyu Veterani Foundation ya Bariadi dhidi ya Maswa Center Academy ya Maswa, na watu wamejionea Maswa Center wameibuka mabingwa wa kwanza, kwa sababu hii ni mara ya kwanza wao wanashiriki daraja la tatu, ni mara ya kwanza walianza daraja la nne, leo wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo tuwapongeze wao kwanza Maswa Center, na pia tunashukuru timu zote 13 ambazo zimeshiriki msimu huu. Zimekuwa na challenge, ligi ilikuwa ni ngumu, ligi ilikuwa ni nzuri, na tumeweza kupata bingwa ambaye amestahili. Naamini zote timu zilizokuwepo hapa zilikuwa na uwezo wa kushinda, lakini moja moja imeshinda. Kwa hiyo nitakie kila la heri. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa kalenda ya TFF, mabingwa mikoa wanaanza tarehe 28 mwezi wa pili, maana yake ni mwisho wa mwezi wa pili. Kwa hiyo bingwa na miezi mitatu ya kujiandaa, mwezi huu wa 12, mwezi wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo mwezi wa tatu anaanza ligi ya mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo ana muda mrefu wa kujiandaa. Naamini kwa muda huu ambao chama cha mpira tuliamua ligi ianze mapema, atapata muda wa kujiandaa na akawakilishe mkoa na mabingwa wa mikoa, na tutaongea na viongozi wetu wa serikali tuone kama inatuwiwa tuombe kituo, kwa sababu kuna kriteria ambazo zinatakiwa kuomba. Kwa hiyo kama tutaona kwamba tuna uwezo wa kuomba kituo tutaomba, lakini ni wapongeze Maswa Center, niwapongeze sana kwa kuwa mabingwa wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa kwa msimu wa 2023-24, na niwatakie maandalizi mema. Sisi kama chama, sisi tuko tayari kuwapa msaada wowote kama kuna changamoto ambayo wataiona, sisi tuko tayari kama chama na majukumu yetu kama chama cha mpira kuwasaidia pale panapokwama, lakini pia ni wajibu wetu sisi kuwasaidia. Tuwatakie kila laheri, naamini wakijiandaa vizuri tunaweza kupandisha timu tukawa na timu nyingine ya daraja la pili baada ya kurugenzi, tukawa na Maswa Center tie. Na nawatakia kila laheri, naamini kila kitu kiko sawa.
Okay, kwa majina naitwa Azizi Ahmad Matipa, ni kocha msaidizi wa timu ya Simiyu Foundation. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na mchezo ni finali, lakini it's bad tumepoteza mchezo. Vijana wetu wamejitahidi, wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini bahati haikuwa kwetu. Tulikuwa na mchezo mgumu, mwisho wa siku Maswa Center ameweza kushinda, kwa hiyo ni mchezo.
Sawa, mashabiki walikuwepo wengi sana wa wilaya hii ya Bariadi.
Nashukuru Mungu.
Kwanza unawaambiaje neno lako la mashabiki kwa wilaya ya Bariadi?
Cha msingi ni kuendelea kusapoti timu, kusapoti timu zote ambazo kimsingi ziko zinatokea katika wilaya ya Bariadi, hata kwa mkoa wa Simiyu pia. Maana tunachotaka mpira uchezwe, na tunawatakia kila laheri hao wenzetu ambao wameweza kufanikiwa kupata matokeo hayo. Basi kila laheri wanakoelekea, basi wakafanya vizuri, na mashabiki waongeze nguvu kuisapoti hiyo timu ambayo kimsingi imeweza kufanikiwa.
Sawa, tumepoteza mchezo huu lakini haimaanishi kwamba ndo tumepoteza kila kitu. Unajiandaa na kipi sasa mwalimu kingine?
Cha msingi ni kuendelea kujenga timu. Tuna mpango kama viongozi wana mpango wa kuendelea kuiorganize hii timu isiweze kuvunjika. Basi hatua zingine zinazofuata, michezo mingine, mashindano mengine ambayo yanafuata, tutaweza kuiingiza timu yetu katika mashindano.